Karibu tena na tena mwanafainali wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Tuendelee kutamba kifainali fainali. Huu ni wasaa wetu wa kuhabarishana mambo muhimu kuhusu klabu yetu pendwa ya Azam Football Club.
Baada ya kumjua mpinzani wetu kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, je, klabu inasemaje?
Tumepokea taarifa za bodi ya ligi kuhusu mabadiliko ya ratiba ya mechi za mwisho za ligi kuu, lakini kwa kweli inaonyesha ni namna gani bodi ya ligi wamekutana wakati mgumu kwenye maamuzi haya waliowafikia.
Azam FC yatawala bungeni ambako Waziri Gwajima aitaja kwa heshima, huku makamu mwenyekiti wa klabu Omar Kuwe akitinga bungeni kuhudhuria bunge la bajeti.
Pia naomba nizishukuru klabu za mpira wa miguu zote nchini Tanzania na hususan Yanga na Azam na vyombo vyote vya habari vinavyotuunga mkono kutoa taarifa zetu.
Vijana wetu wa chini ya umri wa miaka 17 waendelea na harakati zao za kutetea ubingwa wa ligi ya TFF.
Magoli yangu mimi yana maana kwa sababu kwanza timu, afu binafsi nafuatia mimi. Kwa hiyo nilikuwa napambana kwa ajili ya kuisaidia timu yangu ili iweze kupata ushindi wa pointi 3.
Kuyapata haya na mengine mengi, tuende sambamba. Tunaanza kipindi chetu kwa kuangalia mabadiliko ya ratiba ya ligi. Azam FC imeyapokea mabadiliko kwa hisia mchanganyiko, mabadiliko ya ratiba ya ligi yaliyofanywa na bodi ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Zaka Zakazi anaelezea kiundani.
Tumepokea taarifa za bodi ya ligi kuhusu mabadiliko ya ratiba ya mechi za mwisho za ligi kuu, lakini kwa kweli inaonyesha ni namna gani bodi ya ligi wamekutana wakati mgumu kwenye maamuzi haya waliowafikia, kwa sababu ndani ya siku tatu kumetoka taarifa tatu tofauti za kuhusu ratiba ya mechi hizo mbili za mwisho za ligi. Hii inaonyesha ni namna gani wamepata kigagaziko, wamehangaika na tunawapa pole kwa hilo, na katika kuwasaidia tunapunguza presha kwao kwa kuipokea taarifa kama ilivyo na kuwa tayari kwa kuitekeleza. Japo imetugharimu kwa sababu tulishafanya maandalizi ya kutosha kuelekea mchezo huu. Kwanza tulijiandaa na mchezo, tukaambiwa mchezo haupo, tuka cool down. Kwa haikuwa siku nyingi, lakini kiitifaki kuna vitu vingi sana, logistically kuna vitu vingi sana ambavyo vinaachwa kufanywa kwa sababu inajulikana mechi haipo. Hata kisaikolojia kwa wachezaji ambao ndio wanakwenda kupambana uwanjani, na wao wanakuwa wameshusha adrenaline, halafu ghafla wanaambiwa mechi tena ipo. Wanajitahidi kupump adrenaline zirudi, wawe tayari kwa mchezo, halafu tena kuja taarifa nyingine, mechi hazipo tena. Kwa hiyo inaonyesha namna gani kumekuwa na mkanganyiko, lakini yote hii ni kutokana na mazingira halisi yaliyopo, na imekuwa wakati mgumu sana kwa bodi ya ligi. Tunawapa pole na tutatekeleza kilichopo mbele kama ilivyopangwa kwa ajili ya kufanikisha na kuimaliza ligi yetu salama.
Zaka pia anazungumzia fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo sasa limempata mwanafainali mwenza wa Azam FC.
Lakini pia tumejua wapinzani wetu kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni Yanga sasa, timu ambayo tulikutana nao kwenye fainali ya kwanza ya mashindano haya mwaka 2016 kwa maana ya msimu wa 2015-16, na sisi tukiwa kwenye matatizo kwa sababu tunakwenda kwenye fainali, kocha mkuu ameondoka, alikuwa Stewart wakati ule, tukaenda na makocha wasaidizi, hali haikuwa nzuri, tukapoteza mchezo. Lakini safari hii nadhani tutajipanga vizuri, na kwa sababu inavyoonyesha mchezo bado uko mbali, hadi sasa hatujui utachezwa lini, lakini tunasubiri kujua. Wakati tunasubiri, sisi tunajiandaa. Wakati tukijiandaa na mechi hizi za ligi, tunajiandaa pia na mchezo huo ili kufanya mchezo uwe mzuri zaidi. Timu yetu inautaka ubingwa wa mashindano haya kwa sababu ya kurudisha silverware kwenye klabu. Hatujapata taji lolote tangu 2019. Mara ya mwisho taji la mwisho kushinda lilikuwa hili. Tulishinda pale kwenye uwanja wa Ilulu mjini Lindi kwenye fainali dhidi ya Lipuli, na sasa tumeingia fainali nyingine. Tunaiangalia kwa namna tofauti. Msimu huu tulianza tukiwa na matarajio ya kupata kitu. Ndio maana tuliuita msimu wa Renaissance, msimu wa kuzaliwa upya. Usajili ambao ulifanywa na bodi ya klabu ulikuwa mzuri, timu ikatengenezwa vizuri. Of course kwenye ligi kidogo hatukupata matokeo mazuri kama tulivyotarajia, lakini tumepata matokeo bora kulinganisha na msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita hadi mwisho wa msimu tumemaliza ligi na pointi 49.
Hivi tunavyoongea sasa hivi bado mechi mbili tuna pointi 40 53. Maana yake tuna nafasi ya kuongeza pointi nyingine juu yake. Kwa hiyo tumepata mafanikio makubwa kwenye ligi kwa kuipima timu jinsi inavyosonga mbele, na fainali hii ni kipimo kingine cha kwamba tumepiga hatua. Kwa hiyo tunataka tuchukue taji hili ili tupendezeshe kabati letu na tujiandae kwa msimu ujao kwa kufanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba tuongeze alama tunapata kwenye ligi, lakini tuweze kutetea taji hili na mashindano mengine ambayo tutashiriki tuweze kufanya vizuri zaidi.
Tuelekee Dodoma kwenye mhimili wa dola unaoitwa Bunge. Wiki iliyopita Azam FC ilitawala kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma, pale Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dr. Dorothy Gwajima aliipa maua yake Azam FC bungeni wakati akiwasilisha mapendekezo ya bajeti ya wizara yake.
Pia naomba nizishukuru klabu za mpira wa miguu zote nchini Tanzania na hususan Azam na vyombo vyote vya habari vinavyotuunga mkono kutoa taarifa zetu.
Katika kuiheshimisha klabu yetu, wizara hiyo ilitoa mwaliko maalum kwa makamu mwenyekiti Omar Kuwe kama mdau wa wizara wakati wa uwasilishaji wa mapendekezo hayo ya bajeti.
Sisi kama klabu ya Azam FC ni wanamichezo na tunaunga maendeleo ya kijamii, na katika hii swala la mmomonyoko wa maadili nadhani michezo ina sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na maadili mazuri. Kwa hiyo sisi tumekuwa kama sehemu ya balozi, lakini pia kusapoti wizara katika kipengele hicho. Kwa hiyo leo tumefika hapa kusikiliza budget, lakini vile vile tukawa tunasikiliza ajenda zilikuwa zinaendelea, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo vilabu vya mipira, michezo mbalimbali, riadha, ngumi, kusapoti serikali na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hii ajenda maalum. Tuna timu ya mpira na timu ya mpira inakuwa ina ushawishi mkubwa kwenye jamii. Kwa hiyo kupitia timu ya mpira kuwa kama balozi itashawishi jamii kwamba wawe na mwenendo mzuri wa tabia. Supporter wetu wote ambao wanaisupport Azam, klabu ya Azam FC, wala wanaosupport nembo ya klabu ya Azam, wote waungane na sisi, waungane na wizara, waungane na serikali ili tumsupport rais katika kupigana na huu mmomonyoko wa maadili.
Tumalizie kipindi chetu kwa kuitupia jicho timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 17 inayoshiriki ligi. Ikiwa chini ya kocha Mohamed Badru, timu hiyo imeendelea kufanya vizuri na kuonyesha nia ya kuitetea taji waliloshinda msimu uliopita. Weekend iliyopita timu hiyo ilishuka dimbani kuwakabili Ruvu Shooting na kuwafunga goli 4-1.
Shila, mpira unaamuliwa kwa magoli na wanaofunga magoli ndio huwa wanakuwa mashujaa sana kwenye mpira. Umefunga mawili leo. Magoli haya yana maana gani kwako?
Magoli yangu mimi yana maana kwa sababu kwanza timu, afu binafsi nafuatia mimi. Kwa hiyo nilikuwa napambana kwa ajili ya kuisaidia timu yangu ili iweze kupata ushindi wa pointi 3.
Pointi tatu umezipata na mmeshinda mechi zote. Hii ni mechi ya 4 sasa hivi mnashinda. Kuna nini kwenye timu yenu?
Kwenye timu yetu mimi nahisi kitu ambacho kinatufanya tunashinda na tutaendelea kama kitu hicho kikiwepo ni morali. Maana tunamsikiza sana mwalimu na kufuata maelekezo yake, ndio maana tunaweza kuperform uwanjani na kuweza kupata matokeo.
Mna kazi kubwa sana ya kufanya kwa sababu timu iliyowatangulia ya msimu uliopita ilikuwa mabingwa Na walitoa sare mechi moja tu, wakishinda mechi zingine zote. Hiyo inawapa mzigo wote wa kubeba labda kichwani mwenu kuweza kuiga kile walichokifanya cha msimu uliopita.
Ndio, kwa sababu kama wao waliweza, kwa nini sisi tushindwe? Mimi naamini tunaweza tukapambana zaidi, kwa sababu wengi wetu ambao tumebakia chini tunaweza kuwakilisha ambao walioko juu. Kwa hiyo mimi naamini tukifuata maelekezo na tukapambana kujitoa kwa ajili ya timu, kila kitu kinawezekana. Maana binadamu wenyewe na sisi ni binadamu, tunaweza kila kitu kwa kufuata maelekezo ya mwalimu tu.
Katika michezo yote ambayo mmecheza hadi sasa, ni mchezo gani ambao ulikuwa mgumu sana kwenu?
Mchezo ambao ulikuwa mgumu sana kwetu ni leo, kwa sababu wachezaji sisi na wao walikuwa wana experience kubwa afu na maumbile yao makubwa. Kwa hiyo tumetumia kufuata maelekezo ya mwalimu na kile ambacho tunakifanya mazoezini, ndio maana tumeweza kuwafunga na kujitoa kwa ajili ya timu.
Mbinu za mwalimu na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja vikichanganywa vinafanya timu inakuwa kubwa sana. Kwenu nyinyi na wapinzani wenu, mnaona kuna nini ambacho labda wapinzani wenu mnakuwa mmewazidi sana mnakutana nao? Mbinu, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja au vyote pamoja?
Mimi naamini maelekezo ya mwalimu, afu baada ya mbinu zetu za mwalimu ndio inafuata uwezo wa mtu binafsi. Kwa hiyo sisi ambacho wengi wetu tunachowashinda ni spidi. Yaani spidi ambayo tunaenda nayo sisi ni tofauti. Wao wanakuja kwa ajili ya kuposesi, sisi tukiupata tunacheza counter attack, ndio maana tunawahi kufika golini kwao, wenyewe wanachelewa. Kwa hiyo sisi tukiunasa kwenye mazingira ambayo wenyewe wanakuwa tayari wameshasogea kwetu, wenyewe kule idadi yao inakuwa inapungua. Kwa hiyo ni lazima tu tuwafunge, kwa sababu sisi tutaenda kwa spidi sana na wenyewe watakuwa wamepungua. Kwa hiyo ni lazima tuwafunge, kwa sababu kila mtu hapo atatumia skills zake na uwezo wake binafsi kwa ajili ya kuhakikisha timu inapata ushindi kwa wakati sahihi.
Baada ya kufaidika na pasi za wenzake, safari hii Shila akageuka mtoa pasi na Adnan Rashid ambaye alitoa pasi ya bao la kwanza kwa Shila akageuka kuwa mfungaji. Hadi mapumziko Azam FC ilikuwa inaongoza bao 3-0. Kipindi cha pili Ruvu Shooting walipata bao kupitia Abubakari Juma kwa shuti la mbali lililomzidi kimo kipa wa Azam FC. Azam FC wakapata bao la 4 kupitia kwa Miguel Joel aliunganisha kwa shuti kali la mguu wa kushoto, mpira uliookolewa na kurudi. Hadi mwisho Azam FC 4 Ruvu Shooting 1. Kocha Badru akazungumzia kiufundi mchezo huu.
Kocha, hongera kwa mchezo na tupe tathmini yako ya kiufundi kwenye mchezo huu wa leo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kucheza michezo yetu minne, kupata ushindi mechi zote nne. Lakini leo kitu kilikuwa sikupendezewa kwa tumefungwa goli moja katika sisi ushindi wa magoli 4. So tuna pointi 12, magoli 12, 13, tumefungwa moja. Sio mbaya, performance kwangu mimi ni nzuri sababu kila mechi performance inaongezeka, confidence inaongezeka, so wana enjoy. Jambo kubwa nafikiria ni kuhakikisha tunafundisha vijana kwa baadaye, sababu Azam FC na project kubwa sana, na project yake ni kuhakikisha itakurejesha ile Azam asilia ya kutoa vijana wake chini kuleta juu kuliko ni kuingiza wengi kutoka nje. Tunataka kufanya saving Azam is a company, so lazima tuwe tunafanya saving kwenye kudevelop kwa kuweza kutoa product na kufanya biashara zaidi. So nafikiri tumo katika mpira wa biashara na mwanzo wake ndio huu, sio mbaya. So kwangu mimi so far naona tuko vizuri.
Na hadi kufikia hapa tunahitimisha kipindi chetu kwa leo. Hadi siku nyingine, Azam FC, timu bora, bidhaa bora.